Karibu Lastborn Farm ili kuweza kufahamu aina za kuku pamoja na faida zake. Ufugaji wa kuku ni shughuli inayozidi kuwa maarufu nchini Tanzania na kuna aina mbalimbali za kuku ambazo mfugaji anaweza kuchagua kulingana na malengo yake. Aina hizi zina tofauti kubwa katika sifa, ukuaji na faida zinazopatikana. Leo tutaangazia makundi makuu manne ya kuku ambayo yanafugwa hapa nchini na faida zinazotokana na kila aina. Aina ya kwanza ya kuku, kuku wa nyama. Hii ni aina ya kuku inayofugwa kwa madhumuni ya kuzalisha nyama peke yake. Kuku hawa mara nyingi huletwa kutoka nje ya nchi na kufugwa kwenye maeneo maalum kwa ajili ya kuzalisha mayai ambayo hutotolewa na kupata vifaranga kwa ajili ya uzalishaji wa nyama. Faida za kuku wa nyama. Hawa kuku hufugwa kwa muda mfupi, takribani mwezi mmoja na nusu hadi miezi miwili, na kisha huuzwa kwa ajili ya nyama. Ni chanzo kizuri cha kipato kwa wakulima, kwani uzalishaji wao ni wa haraka na unaweza kutoa faida kwa muda mfupi tu. Sasa, haya ni mambo ya kuzingatia. Gharama za kuwalea ni kubwa kidogo, hivyo ni muhimu kufuga kuku wengi kwa wakati mmoja ili uweze kupata faida nzuri. Kufanya tathmini ya gharama za matumizi ni muhimu ili kuhakikisha faida au hasara katika mradi wako. Haya, twende kwenye aina ya pili ya kuku, kuku wa mayai. Kuku hawa hufugwa kwa lengo la kuzalisha mayai tu. Wanataga mayai kwa wingi na kwa kawaida hawahitaji jogoo ili kuweza kutaga. Faida za kuku hawa. Kuku hawa ni watagaji wazuri wa mayai na mfugaji anapata uhakika wa kipato kwa kila siku hadi muda wa mradi unapoisha, ambapo ni miaka miwili. Hutoa mayai mengi ambayo ni chanzo kizuri cha kipato kwa mfugaji. Lakini zingatia, ili kupata faida nzuri ni muhimu kuwapa chakula bora na cha kutosha. Usibanie banie kwenye chakula hapa, pamoja na kuzingatia chanjo na matibabu ya magonjwa. Aina ya tatu ya kuku, kuku chotara. Kuku hawa ni matokeo ya kuchanganya aina mbalimbali za kuku, mfano kuku wa kienyeji na wa kisasa. Aina hizi ni maarufu nchini na zipo katika makundi mbalimbali kulingana na asili na mahali walipoanzia. Faida za kuku chotara: hukua kwa haraka na huwa na maumbo makubwa, hivyo ni wazuri katika uzalishaji wa nyama. Wanataga mayai kwa wingi, kati ya mayai 180 hadi mayai 300 kwa mwaka mmoja, hivyo ni wazuri kwenye mayai pia. Wana uwezo wa kuishi katika mazingira yoyote na ni sugu kwa magonjwa. Nyama yao ni nzuri na wanakuwa na uzito mzuri hadi kilo 6 kwa kuku mmoja. Pia soko lao ni kubwa, hivyo ni rahisi kuuza. Tafadhali usisahau kulike, kushare na kusubscribe Lastborn Farm kama bado. Sasa tuende aina ya nne, kuku wa kienyeji. Hii ni aina ya kuku wa asili ya Tanzania na hupatikana katika maeneo mengi ya nchi. Kuku hawa ni wadogo kulinganisha na kuku chotara na hawakui kwa haraka. Faida za kuku hawa. Kuku hawa wanaweza kuishi katika mazingira yoyote kwa kuwa ni wazuri kujitafutia chakula. Hawawezi kugharimu sana katika ufugaji, hivyo ni chaguo bora kwa wale wenye eneo dogo au wadogo wa kuwekeza. Wanapendwa sana kwa nyama na mayai yao, na wengi wanaamini kuwa ni kuku wa asili tu ambao hawana kemikali. Kiukweli kuna aina nyingi za kuku ambazo zinaweza kufugwa nchini Tanzania na kila aina ina faida zake kulingana na malengo ya mfugaji. Ni muhimu kuzingatia mazingira yako, malengo yako na uwezo wako wa kumtunza kuku ili kufanikisha mradi wa ufugaji wa kuku. Aina hizi zote za kuku zinaweza kufugwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na kila moja inatoa fursa ya kipato pamoja na faida. Endelea kufuatilia Lastborn Farm. Usisahau kulike, kushare na wengine pamoja na kusubscribe.